Mimi kama unavyoniona situmii breki. Baiskeli yangu haina breki hata moja.
Awe Athumani kasimama.
Hawa mama wanasimama kabisa wanalia. Mpaka kuna siku tukawa tunarekodi shuti moja pale chuo, kuna sister moja pale akawa anapita akawa anasema hivyo mtoto huyu mtoto yuko sawa kweli? Ile pale yani aliongea ni kama ndo mzazi, yani alifili fulani hivi yani. Aisee, kwa kweli wa mama wakimuona akiwa anafanya hiyo mchezo wanashtuka sana.
Washara
Kwa mama huwa wanaogopa sana hii michezo bwana. Hata mimi mwenyewe mamangu mzazi mwanzo alikuwa anaogopa sana, lakini baadaye alivyoona kwangu imekuwa kama fursa, kama ajira, ikabidi apende tu.
Huyu akapimwa DNA. Huyu si Mtanzania. Huyu si Mwanairinga.
Athumani kiukweli ni kijana mmoja wapo ambaye amekimbia mashamba kwao. Hawa ni moja ya vijana wanaokimbia mashamba kwao, lakini tunapokuja kukutana mjini watu tunakutana tu na akili zetu. Mchezo anaofanya Athumani kiukweli ni mchezo hatari, lakini pia ni mchezo ambao una manufaa makubwa sana ndani ya dunia yetu hii. Mimi kitu ambacho ni waahidi, Athumani anaenda kunigeti kwangu. Nitaenda kutumia baisikeli yake kwenda kuvunjika vunjika, haina shida.
Na watu wengi wanapenda sana mchezo, isipokuwa tu wanaona hatari, wanaogopa. Yaani mtu anapenda lakini kitu anakiogopa.
Unajua ni mkali. Ni mkali. Ni mkali she, mkali.
Bana, kwa majina mimi naitwa Athumani Ali, aka ananiita Athumani Kibaiskeli. Mimi mzaliwa Ifakara Morogoro, ila kwa sasa naishi Iringa mjini. Ila michezo yetu ya bike, michezo mimi nimeanza toka nikiwa shule ya msingi kama darasa la 4 hivi. Ni mchezo ambao mimi naupenda toka nikiwa mdogo na mpaka leo naufanya. Mwanzo kabisa mchezo nilikuwa nauona nje. Kuna channel nilikuwa naona kwenye Azam pale, nilikuwa naona nje michezo inafanyika. Ni mchezo ambao mimi nimetokea kuupenda. Kwetu kule kuna tabia ya kukodishaga zile basikeli za kukodi zile. Kipindi hicho nilikuwa sina basikeli. Nilikuwa na kodi, naingia uwanjani, nafanya mazoezi, unaanguka na nini, lakini mwisho wa siku mpaka leo nimeiva, nimekuwa safi. Ni mchezo tu ambao uko moyoni, nimefanya kwa moyo, kwa hiyo mpaka sasa hivi umenikaa huko vizuri. Mwanzo nilikuwa najifurahisha, lakini baadaye nikawa nafanya kazi kwenye mapromo nafanya. Umeona? Na vile vile matangazo nafanya, show naitwa nafanya, mikutano kama hii ya siasa naitwa nafanya. Mchezo ambao unapendwa na watu, isipokuwa tu kwa serikali support yake imekuwa ndogo. Kwa hiyo tunaomba tu tuangaliwe na sisi, sababu ni mchezo kama sarakasi, kama ngumi, umeona? Na sisi tungetengenezewa mazingira rafiki ya kufanya mchezo. Sifa za basikeli ambayo naitumia. Basikeli special ni hapa BMX, lakini mimi naweza nikachezea basikeli yoyote. Ila kwa uimara wa basikeli ni kwa sababu hiyo ruke sehemu yoyote haiwezi kuvunjika, basikeli itakuwa iko standard. Kwa hiyo napenda kutumia BMX kwa sababu BMX ni imara. Isipokuwa michezo hii tupo aina mbili, kuna wanatumia brake na ambao sisi hatutumii brake. Mimi kama unavyoniona situmii brake. Basikeli yangu haina brake hata moja. Umeona? Na michezo nafanya. Safi. Kwa hiyo mimi nimezoea basikeli ambayo haina brake. Yeah. Mlima nashuka vizuri tu. Kama kwetu hapa Iringa, kama pale Ipogoro nashuka sana, nashuka vizuri tu. Yeah, nashuka na nafika vizuri tu mpaka chini. Kiukweli bana, shukrani za dhati ziende kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, Kheri James. Alinizawadia hii basikeli baada ya kuniona mtandaoni. Na vile vile kaona naiwakilisha Iringa vizuri sana kupitia mchezo, sababu mchezo kama nilivyokuambia mwanzo unapendwa sana. Basikeli bana hii kama 300,000 hivi bei yake. Hiyo hiyo 300,000. Basikeli nilikuwa natumia mwanzo bana, kiukweli ile basikeli nimekaa nayo muda mrefu, ilichoka sana. Kwa hiyo mheshimiwa naye aliona hilo, nashukuru Mungu akalifanyia kazi, akanizawadia hii basikeli. Hii basikeli kitu cha kwanza kinataka umakini, kinataka usharp, kinataka na nguvu. Mbio za basikeli ni mchezo mwingine, kwa sababu wale ni watu wa race, sisi ni watu wa freestyle, sisi tunachezea, tunarusha rusha nini hivyo. Mashindano Tanzania hamna, lakini maraida watu wa bike wa Tanzania tupo. Tunaweza tukafika hata 30. Show tunafanya, lakini support kubwa ipo katika mitandao. Kama akaunti yangu ya Facebook inaingiza pesa, umeona? Wito kwa serikali, tungeangaliwa na sisi tunaofanya sanaa, kwa sababu yani ni mchezo tu kama ngumi, kama sarakasi, lakini sisi tungeendelea mazingira rafiki na sisi tungekuwa tuna perform na piga show au tunatafuta mshindi nani kwa Tanzania, umeona? Kwa hiyo wito wangu naomba tu serikali tuandalie mazingira rafiki na watu wasichoke kunitafuta katika mitandao ya kijamii. Natumia pale Athumani Kibaiskeli, unanifollow, utaendelea kuona vitu vingi zaidi. Michezo hii nje, michezo ina pesa sana. Umeona? Kama mimi unavyoniona maisha kosa safari mbili za kwenda nje. Kutokana nilikuwa sina passport na NIDA nilikuwa sina, kilichofanya mimi nipambanie NIDA baada ya akaunti yangu kuingiza pesa. Lakini michezo sana sana nje ndio ina pesa. Wale maraida wanaelewa. Kwa sababu mchezo unapendwa, mtaani sisi tunaokota okota vichenchi tu, lakini yakaendelea mazingira rafiki tukapiga PA moja ya maana. Umeshanielewa? Hivyo tunaweza tukafanya kila kitu kawa vizuri zaidi. Kazi yangu mimi ni hii. Hii mimi ndio maisha yangu, mimi ndio ajira yangu hii. Baskeli bwana, kiukweli bwana, hii inalisha familia ujue mkuu. Hii inalisha familia. Kwa sababu kama juzi hapa nimetoa tena hela mtandaoni hapo. Ndio nalipa kodi, nafanyaje? Umeona mambo yangu mengine, mtoto ada shule nini hivyo. Ndio kama nilivyokuambia watu wanapenda, lakini unaweza ukaingia mtaani ukaokota tu hela ya kula ukarudi na 30,000 40,000, kwa sababu watu wanapenda kitu unachokifanya. Mara umeruka mitaro, mara umefanya hivi, watu wanavutiwa na kile kitu. Tunarudi tena kule kule kwa serikali, tungefanyiwa mazingira rafiki, tungetengenezewa ushindani. Umeona? Tungepata ushindani, rider yupi mkali zaidi kwa Tanzania.
Umeona? Kana maraida tuna umoja. Tuna umoja, tuna grupu, yep. Kwa sababu hizi bike hata spare zake tunauziana wenyewe kwa wenyewe. Nimeumia mara ngapi? Au kwa sababu unaona sina kovu. Bwana, baiskeli mimi nishaanguka nayo sana, sababu baiskeli nimeanza kuendesha nikiwa mdogo. Kwa hiyo nishaanguka sana. Kwa hiyo kuna watu wengine wakiniona sasa sina hata kidonda wanaweza kachukulia hizi hilo mchezo. Unataka sana umakini. Unataka umakini, unataka usharp, uwe na confidence ya kutosha katika mchezo. Sababu sometimes naruka mitaro, naruka watu, umeona? Au sometimes nakwambia wale watu 6 7 hapo walale waruke, watu wakaogopa wakashuka na hofu. Mimi ndio maisha yangu, mimi ndio kazi yangu. Sababu kama mitandao inanipa maslahi, kama juzi hapa nimetoka kutoa kama 500,000 hapa. Umeona mambo yangu mimi yamekaa vizuri. Kwa hiyo kila mwezi mimi juhudi yangu ni kutengeneza content nzuri, watu waendelee kupenda, watu waendelee kunifuatilia na mimi nipate pesa. Mimi huwa natumia simu. Natumia simu na kuna mtu wangu ambaye huwa ananirekodi. Kama mtu anapenda kunisupport zaidi, nahitaji vifaa kama kamera nzuri. Comment za watu wengi, Iringa huyo, Iringa hiyo, Iringa. Iringa kuna vipaji. Sawa basi mna mwenyewe kidogo napata ule moyo ile. Watu wakiniona mimi kama si, wakiniona kama hivi sina kidonda nini, wanachukulia kama ize ize. Wanakuja wafundishwe, lakini sasa ndio hivyo, kuanguka hawataki. Kwa hiyo mtu akianguka hata mara moja mara mbili unakuta mazoezi haji tena, hata kama alikupa hela yake akakulipa hela hata miezi mitatu anakasamea hata hela yenyewe. Kwa hiyo kila kitu kina ugumu wake. Kwa hiyo sasa Athumani Kibaiskeli inafanya michezo ukachukulia ize ize, mimi nishaanguka sana, ni mpaka saizi nimeiva hivi. Ndio unakuja kunijua sasa jamaa hajawahi kuumia, mimi nishaumiaga sana. Kwa hiyo ndio hivyo, penye nia pana njia. Nilisimama na msimamo wangu mpaka sasa nipo kwenye sanaa yangu. Ajira saizi basi zimekuwa ngumu sana. Kwa hiyo kama una talent yoyote usiifiche. Jipambanie kwa sababu Mungu anavyokupa kitu yeye ndo anajua mwisho wake inakuwaje. Na Mwenyezi Mungu anavyokupa kitu kina makusudio yake. Mimi baskeli nimeanza kuchezea nikiwa mdogo, lakini sasa ndo inaendesha maisha yangu. Kwa hiyo usidharau kitu ulichokuwa nacho na usifiche kitu ulichokuwa nacho. Kama una talent yoyote onyesha katika jamii, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, mwingine anakuonea mbali. Yep. Bana, mimi naomba tu kwa kudra za Mungu kama nitapata support itakuwa vizuri zaidi. Lakini ningependa niache na mawasiliano yangu kwa sababu kila mtu anaona, mwingine ananitazama kwa umbali. Mimi napatikana kwa namba 06 70 10 65 mwisho 55. Lakini kwa mitandao ya kijamii Athumani Kibaiskeli. Yep.